E bwana, ngoma ya kwake mtu mzima Diamond kutokea Tanzania 245 ambayo inaitwa Komasava imeweza kuingia kwenye tuzo za Trace Award ambazo zinafanyika mwaka 2025 na Komasava imeweza kuwania ngoma bora au wimbo bora wa mwaka 2025. So bana, info zinasema vipi? Bana, wimbo wa Komasava kwake star wa Bongo Flava Diamond Platnumz bana unawania tuzo ya msanii ya wimbo bora wa mwaka kwenye tuzo za Trace bana ambazo zinaitwa Trace Award 25. Komasava itachuana na nyimbo nyingine ambazo zitakuwa za wasanii wengine barani Afrika kama bana Mnick, Tyla, ICU na Tomela feat DJ Maphorisa, Active bana ya Asake na Travis Scott, lakini Coup du Mato yanaitwa Tam C vs Team Lay Pay Paia, Sholabam na ngoma zingine ambayo na kama kwa Kibana Boy na Lema Jam Taylor. So tuzo Trace bana zinafanyika mwaka huu 2025, zitafanyika visiwani Zanzibar mwaka elfu mbili Januari 26. Je, ni wimbo gani utachukua tuzo ya Bongo Flava? Hiyo ndio comment ya section ambayo unaweza ukaruka na sisi jamani, tuone ngoma hiyo ya kwake Diamond inaweza kuchukua nyimbo bora za mwaka 2025. Azino kwamba ilikuwa ni moja ya hit song ambayo iliweza kufanya vizuri sana kwa mwaka jana 2024, ni moja ya hit ambayo iliweza kusumbua sana. E bana, mimi naitwa Chris JR ambaye nakwenda kupatia taarifa za burudani kutokea Tanzania, lakini pia bila kusahau trending zote kutokea hapa Tanzania. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel yetu, kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili uwe kwanza kuweza kupata zile update. Bana, Diamond Platnumz bana, of course ameweza kushare 2 days before kwamba anatarajia kuachia albamu yake ambayo itakuwa ni ya Bongo Flava kabisa. So anakwambia kwamba chana na Zuena, chana yatapita ni uchafu. So tunakuja na issue nzima ya kwake Diamond kuhusiana na issue nzima ya album, lakini maoni ya wadau yamekuwa very exciting kwamba wanatamani kuiona hiyo album, lakini pia wengi wamekuja kwenye side nyingine wakiwa wanahitaji album ambayo itakuwa ni ya kimataifa zaidi, kwa sababu tukiona before aliweza kuachia 4 bana, ndio ambaye baada ya hapo aliweza kutupromise kwamba aliweza kuachia ngoma nyingine ambayo itakuwa viral zaidi, lakini in other way Diamond ameweza kushare kupitia ukurasa wake wa Insta story, of course kutoka Instagram bana, kwamba tayari collaboration ya Holiday akiwa na Rick Ross tayari imeshaweza kudondoka na ipo. So ameweza kuuliza mashabiki wake lini ambapo wanaweza kuiachia hiyo ngoma bwana. Ni section ya comment mimi nawe ambayo tunaweza kuzungumza lugha moja kwa kuweza kuachia maoni yako juu ya kile kitu ambacho kimeweza kufanyika na Diamond Platnumz. So wadau wameonyesha kuwa very excited na hizo tuzo ambazo zinataka kufanyika Januari 26 mwezi huu wa kwanza 2025, Trace, tuzo za Trace Award bwana. Keep enjoying.